Mtumishi wa Mungu, mpenzi wa channel ya Bishop Kamanda Stefano. Leo tulikuwa na shughuli nzuri sana ya mahafali ya kidato cha sita kwa wanafunzi wa CASFETA, na hapa mbele yako nina mhitimu mmoja ambaye alikuwa mwenyekiti wa CASFETA na kijiti chake anakiachia kwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Amina. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Raheli Apolinari Malia, ni mwanafunzi wa kinahitimu kidato cha sita. Siku ya leo na furaha sana kuwepo mahali hapa kuhitimu.
Amina. Huyu ni mmoja wa wahitimu ambao tumekuwa nao hapa katika sherehe hii ya mahafali ya dini kwa kikundi cha CASFETA. Tangu tukio hili halijaanza yani halijafikia wakati wake wa yani ile shughuli maalum ambayo ndio tumehitimisha hivi leo, kabla haijafikia ulikuwa unajisikiaje yani kabla haijafikia hii?
Kabla haijafikia hii siku, kuna namna nilikuwa nahisi, kwanza sikuwa natarajia kwamba itakuwepo. Ni neema tu ya Mungu, yani hakuna mtu ambaye atarajia kwamba siku ya leo itafanyika kama hivi, lakini kwa neema ya Mungu imependeza sana, imefanyika. Utukufu na sifa vyote virudi kwa Mungu.
Amina, amina, amina. Na sasa hivi sherehe imeisha, watu wamekula, wamekunywa, wamefurahi. Nini ambacho unaweza ukazungumza ambacho kwa kweli kimekufurahisha sana siku ya leo? Unajua tumekuwa na wageni wengi, tumekuwa na mheshimiwa diwani wa kata ya Makanya pamoja na mwenyekiti wa CCM wa kata ya Makanya pamoja na viongozi wengine ambao wamekuwepo, ambao mpenzi mtazamaji utaona matukio yao. Kipi ambacho kimekufurahisha sana siku ya leo?
Kitu cha kwanza kilichonifurahisha kwanza ni uwepo wa mgeni rasmi Mheshimiwa diwani aliyeitikia wito wetu. Ni kitu kilichonifurahisha cha kwanza. Cha pili kilichonifurahisha, jamani, kanisa la Kalvari limechangamka sana, limetupokea vizuri, limetufurahisha sana. Sikutegemea kama watapokea au ama itafanyika kama siku ya leo. Nimefurahi sana
Amina. Kwa hiyo jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo watu wa Calvary wamechangamka,
sana, yani wamechangamka, yani wanajua kusherehesha, yani sana.
wanajua kusherehesha. Hebu ngoja nimuone mtu. Hebu njoo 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 njoo.
Kweli kabisa, maana tunaye Yesu ndani yetu, ndiye anayetuwezesha
Kabisa.
kabisa.
Nikitamani kusikia vigelegele kama una sherehe.
Haleluya!
Amina, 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 amina.
Kwa pamoja tunaweza.
Amina, amina. Karibu, ngoja tutafute mhitimu mwingine.
Sasa ni mzima kabisa.
Amina za uzima. Kwa nini mko hapa leo?
Kwa Pasaka leo kusherehekea mahafali yetu tunahitimu. Yeah.
Nyie ni kikundi gani?
Sisi ni CASFETA Makanya Sekondari.
Sherehe imeendaje?
Imeenda vizuri sana, tumefurahi, tunamshukuru mchungaji na kanisa limetupokea vizuri. Na tuwashukuru sana.
Wacha we. Mnatuahidi nini kwenye mtihani?
Tuahidi tutafaulu vizuri na mzidi kutuombea.
Amina, amina. Jamani, Mungu akiwabariki huko msisahau Calvary jamani. Amen.
Amina.
Najua mnaenda kwa watu wakubwa.
Amina.
Amina. Ehe, mwingine jina yako?
Jina langu Naomi Bariking.
Kwa nini uko hapa?
Mimi leo niko kwenye mahafali ya kidato cha sita ya dini na mimi ni miongoni mwa wanaohitimu siku ya leo.
Umeonaje sherehe?
Nimeiona vizuri sana na nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa sababu hatukupanga iwe hivi, ila imekuwa zaidi ya mipango.
Zaidi ya mipango.
Ndio.
Kwa hiyo imependeza zaidi.
Sana.
Ndio ule wimbo unasema zaidi zaidi ya vile unavyoomba Mungu anajibu.
Uhakika nimekubali hicho kitu.
Amen.
Amin.
Mnatuahidi nini kwenye mtihani?
Tunaahidi kwamba tutafanya zaidi ya mnavyotarajia kwa sababu Mungu yupo upande wetu.
Mungu awabariki sana. Wa channel ya Bishop Kamanda Stefano. Hawa ni baadhi ya wahitimu wa kidato cha sita ambao walikuwepo hapa kanisa la Calvary. Kama unavyoliona jengo hilo, hili ndio kanisa la Calvary Prayer Church. Hawa ni waumini pamoja na watu wengi sana sana ambao wako hapa. Labda nipate maneno machache kutoka kwa mwalimu wao ambao ameongozana nao. Ehe.
Mwalimu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Habari ya uzima?
Tunashukuru Mungu kwa kweli.
Kwa nini uko hapa mwalimu?
Tumekuja hapa kwa sababu kulikuwa kuna vijana wa kidato cha sita wanaomaliza muda wao. Kwa hiyo wamekuja hapa kusherehekea kwa sababu ndio kanisa ambalo kiongozi mlezi yuko hapa.
Amina. Umeonaje sherehe leo?
Tumeshukuru Mungu, imefana.
Amen.
Imefana kwa kweli. Na ndio maana hata kesho tunarudi tena kumalizia zoezi la mwisho la viongozi kuwapa wakfu.
Amen. Amina. Amina. Mungu akubariki sana.
Amina sana, na sisi tunashukuru pia.
Amen.
Amina sana.
Karibu sana.
Amina.
Karibu sana. Huyu ni mwalimu ambao ameambatana nao siku ya leo katika kanisa la Calvary. Ni mwalimu mzuri ambaye anajitoa kwa ajili ya hawa watoto, nao wametokea kumpenda sana. Karibu sana mwalimu. Barikiwe sana. Amen. Haya. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Godi.
Godi nani?
Godi Peter.
Godi nani?
Godi Peter Robert Kalali.
Leo kuna nini hapa?
Chakula.
Chakula. Yaani anajua kwamba leo tuko na nini? Kuna chakula. Umefurahi sana. Hili ni kanisa gani? Hili linaitwaje kanisa? Hili linaitwa kanisa gani?
KKT.
Ati KKT. Hili linaitwa kanisa gani?
Calvary Prayer Church.
Calvary Prayer Church. Na hili linaitwa kanisa gani?
Prayer Church Calvary.
Prayer Church Calvary. Na hili linaitwa kanisa gani?
Kanisa la Prayer Church. Mimi hapa.
Prayer Church. Haya. Anaitwa nani?
Mchungaji. Mimi hapa. Mchungaji anaitwa Mchungaji Stefano Saidi Muhando.
Aya. Wengine hawajui makanisa yao majina. Wengine hata hawajui jina la mchungaji wao. Ngoja nitafute mwingine. Ngoja. Huyo hapa, huyo.
Pregodi Stefano Saidi.
Hili ni kanisa gani?
Mimi. Calvary.
Calvary. Hili linaitwa kanisa gani?
La Prayer Church, kanisa la Prayer Church.
Haya, asante sana. Haya mambo yote ni matamu kwa sababu haya, kanisa linaitwaje?
Calvary.
Calvary. Haya, Mungu akubariki mtazamaji wa channel ya Bishop Kamanda, nikutakie